Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 5. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story.
Katika sehemu ya tuliishia pale Madu akiwa hospitali, ameshatibiwa amepona, na akiwa anaomba kwamba aweze kuendelea kukaa pale hospitali, lakini daktari akamwambia yeye ni mtoto wa kiume na mwanaume haogopi matatizo, hivyo akamwambia aende huko huko matatizo yaliko ili akaweze kumkomaza na kumkuza kiakili. Nini kiliendelea ndo hapa katika sehemu ya 5 tunaanzia hapa. Hayo ndo alikuwa majibu ya daktari, majibu ambayo kiasi fulani yaliweza kummaliza kabisa nguvu mtoto yule. Mtoto yule mchafu kwa jina la Maduhu alibaki amechoka huku pumzi ya kukata tamaa ikimtoka. Akakosa jinsi, akaona eneo lile kwake si sahihi. Taratibu akaichukua miguu yake na kuanza safari ya kuondoka, huku mikono yake akiwa imeweka juu ya kichwa chake kuashiria jinsi ambavyo mambo yamemzidi. Wakati akiwa njiani, kichwa chake kilikuwa na wingi wa mawazo haswa. Hakupanda daladala ingawa zilikuwepo nyingi sana jiji lile. Aliiamini miguu yake, hivyo alikuwa akitembea tu. Kuna wakati alijikuta akikoswakoswa mpaka na magari kutokana na wingi wa mawazo. Kwa nini watu hawana huruma? Ina maana yule daktari hana watoto? Mbona anifanyia hivyo mimi? Kipi ambacho nimemkosea hadi kunifaradhishia matatizo katika maisha yangu? Kwa nini lakini inakuwa hivyo? Kwa nini? Sina pa kwenda, wapi nielekee? Maneno yale yalitembea ndani ya kichwa cha mtoto yule. Akiwa njiani peke akaendelea kuikata mitaa jiji hilo la Mwanza. Kama kawaida alishauri aelekea angalau nyumbani alipokuwa akiishi na wazazi wake, maana nyumba ilikuwepo. Kwa kuwa nyumbani kwao hapakuwa mbali sana, hivyo haikumchukua muda sana akafika. Hata alipofika hakuna ambacho alikiona ni cha muhimu kufanya. Nyumba ilimtisha huku kila akiwa ndani kumbukumbu za wazazi wake zilimjia. Mawazo ya kitoto yakazidi kumrubuni, huku mengine yakimhakikishia kuwa endapo ataendelea kukaa eneo lile, basi mizimu ya wazazi wake itamwijia na kumchukua, maana ni yeye tu aliyebaki duniani. Kuna wakati alihisi jambo lile ni hofu yake binafsi anayojiwekea ndani ya akili zake. Mimi ni mtoto wa kiume, siogopi chochote. Alijitia matumaini kisha akakiendea kitanda kwa ajili ya kwenda kujipumzisha, maana alikuwa amechoka sana. Akiwa juu ya kitanda usingizi ulimchukua, hapo hakuelewa tena chochote kilichokuwa kikiendelea ndani ya dunia hii. Masaa kadhaa baadaye aliamka. Hajakaa sawa, tumbo likaunguruma kumuonesha kuwa alikuwa na njaa kali. Ndani hamna chochote, sasa nitakula vipi mimi? Alisema huku akiendelea kufunua masufuria na macho yake yakiangaza huku na kule ndani ya nyumba hiyo, lakini hakuna alichoambulia. Akaendelea kutafakari jinsi gani anaweza kupata chakula. Hisia za mtembea bure si sawa na mkaa bure zikamwijia mtoto yule. Hapo akatamani kutoka nyumbani kwao na kwenda kutafuta chochote kitakachomwezesha kukidhi haja ya tumbo lake. Aliendea genge moja lililopo karibu na nyumbani kwao. Akamkuta mantilia akiendelea na kazi za upishi. Akamsalimu mantilia wa genge lile na baada ya hapo aliagiza chakula alichohitaji. Naam, alikuwa na kibuli cha mchango aliochangiwa na wasamaria wema waliohudhuria mazishi. Hata hivyo, mchango ule haukuwa mwingi, lakini ulimtosha kuendesha maisha yake kwa siku kadhaa. Hata alipomaliza kupata chakula akajichanganya mtaani. Huko alizurura mpaka majira ya usiku yalipofika. Hapo akarejea nyumbani kwake kwa ajili ya kulala. Maisha mapya ya kujitegemea yakaanza kwa mtoto yule. Akawa yeye ndo baba, yeye ndo mama. Siku zikaanza kwenda. Hata hivyo pesa alizokuwa nazo pia hazikuchukua hata wiki, zikawa zote zimemwishia. Kila alipojaribu kwenda kuomba msaada hakupata.
Njaa ikiwa rafiki yake kipenzi, haikuhitaji kumtenga wala kumsahau, kila muda ilikuwa naye. Mtoto yule wa miaka 7 pekee, maji yalimfika shingoni. Akakitazama kile kibanda ambacho ameachiwa kama urithi na wazazi wake, akafikiria jinsi ambavyo njaa inamsumbua, hana mbele wala nyuma, msaada hapati. Hasira zikamwijia, hapo akaona atoke na kwenda kuzurura walau aipoteze njaa au akijaribu kutafuta namna ya kuitoa. Katika pitapita zake ndani ya mtaa aliweza kupita karibu na sehemu moja ambapo zinauzwa pombe za kienyeji. Akiendelea na safari, mara akasikia maongezi ya walevi ambayo ingawa mwanzoni hakuyatilia maanani, lakini baada ya kuyasikia kwa umakini alijikuta akivutiwa kwa kiasi fulani. Akatamani kusogea eneo lile ili walau aweze kuyasikiliza kiundani zaidi. Vitu kama vile nyumba na viwanja, sijui godoro, ni mambo ambayo huwa tunayanunua ili siku moja yaweze kutufaa. Wewe vipi bwana? Unajua kama kuna siku maji yanaweza kufika shingoni ukapatwa na matatizo, alafu kiwanja ama nyumba uliojenga vikawa msaada kwako? Nyumba na viwanja ni msaada kwa wanangu na si kwangu bwana. Hebu usiniletee. Ah, wewe ndo amnazo kabisa. Ina maana upo radhi ufe njaa ile hali nyumbani una nyumba na kiwanja? Unashindwa vipi kuuza sasa? Wewe uza ili upate pesa ya chakula bwana. Usikubali kufa wakati nyumbani kwako una nyumba bwana. Ila kweli ukifa njaa nyumba utamwachia nani? Nimekuelewa binamu. Hebu mwambie Maua aongeze gongo hapo tu. Ingawa mada ya walevi wale ilibadilika, lakini kuna jambo ambalo lilimwijia ndani ya akili zake. Alijikuta akishughulishwa na jambo lile, huku kichwani akitafakari nyumba yao ambayo kwake haoni faida yoyote. Lakini pia alifikiria njaa iliyokuwa ikimsokota utumbo wake. Hapo akazidi kuchoka zaidi na zaidi. Siku hiyo alijitahidi walau kuombaomba mtaani, lakini hakuna binadamu alionyesha kumjali. Kila mmoja alikuwa na matatizo yake, wala asifikiri kuhusu yeye. Kijana yule njaa ikawa imezidi zaidi, aliamua kurejea nyumbani kwake kwa hasira na kwenda hadi kitandani, kisha kilio cha uchungu kikamfika. Alilia sana, lakini kulia kwake hakukuwa njia ya kuiondoa njaa aliyokuwa nayo. Hapo ndipo mawazo ya walevi yalipomrejea kwa mara nyingine. Akautumia muda wake kuyatafakari mawazo yale kwa umakini yeye mwenyewe, huku akiiomba njaa yake ushauri. Kati ya nyumba na chakula bora ni? Alijiuliza. Majibu yalikuja ndani ya kichwa chake, na hapo akaamua, nauza nyumba niliyoachiwa na wazazi wangu ili mradi nisife njaa. Hatimaye mtoto yule akaibuka na suluhisho la namna ile. Hapo sasa usingizi wa amani ukamwijia. Akalala usiku ule kwa raha mstarehe, huku akitamani paweze kukucha ili atafute mteja atakayeweza kununua nyumba ile. Siku iliyofuata mtoto Madu akiwa kama mmiliki halali wa nyumba ile aliyoachiwa na wazazi wake, hakuhitaji ushauri kutoka kwa yoyote aliyemzidi umri. Alitangaza mnada wa nyumba ile ambayo ndo urithi wa pekee alioachiwa na wazazi wake. Kipindi cha nyuma baba wa Madu alipopata kiasi fulani cha pesa aliamua kununua kiwanja na kujenga nyumba ile kwa ajili ya yeye na familia yake waweze kujistiri, lakini leo hii mwanaye shida zimemjaa na kuona njia pekee ya kutatua matatizo yale ni kuuza nyumba. Mshauri mkuu akiwa ni tumbo lake. Na hapo ndipo sehemu ya 5 ya simulizi Niende Wapi Dunia Imenichukia ilipoishia. Je, ni mtoto wa umri wa miaka 7 pekee ataweza kufanikiwa kuiuza hii nyumba? Na kama akiuza hataweza kudhulumiwa kweli? Okay fine, kauza. Ataenda kuishi wapi? Ni mtoto mdogo. Hata kama atakuwa na pesa, hataibiwa na watoto wa mtaani huko nje. Mimi sijui.
Yangu ni macho, yako ni masikio. Katika sehemu ya 6 nitahakikisha na kujuza kila kitu kilichoendelea. Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii kuweza kujua ni maisha gani aliyoishi mtoto huyo kama aliweza kufanikiwa kuuza nyumba. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix,
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu.